Mmoja wa ndugu ya mamangu alininajisi nikapata mimba.
Ukiwa na miaka 10?
Ndio. Alikuwa anakuja anajifanya ananiuliza niko aje, anajifanya ananiongelesha.
Hiyo wakati ukiwa na miaka ngapi?
Nilikuwa na mwaka 10. Anakuja kwa nyumba usiku, anakuja kwa boma, anajifanya ananiongelesha. Akiingia kwa nyumba akaanza kunishikashika. Akaniambia nikijaribu kusema kitu yoyote ataua ndugu zangu. Sasa mimi nilikuwa nimekaa hapo na huzuni na shangaa ndafanya nini. Vile alininajisi nikaletewa hawa wamama wa kienyeji hawa nyumbani. Sasa mimi nililazimishwa kukunywa dawa. Sikujua ni dawa ya nini. Nyanya tu aliniambia nikunywe ni dawa ya tumbo. Sasa hiyo mchana huyo mama akaletwa, nikapewa hiyo dawa. Akaniambia by usiku ndakuwa sawa, niende tu nikalale. Nikaenda kulala. Kulala sasa usiku damu ikaanza kutiririka kwa mwili. Sasa mi sikujua ni nini. Nikiamsha shosho ananiambia "Ah, wewe mambo itakuwa sawa, mambo itakuwa sawa."
Sasa hiyo nahisi uchungu sana.
Sasa hiyo nahisi uchungu, hata vile usiku ilifika nilianza kutetemeka, siwezi kaa, nikalemewa zaidi.
Karibu tena mara nyingine, mara tena, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Ndani ya Bunyores Finest ni mimi wenu Director Sailon nikiwa ndani ya nyumba. I'm the host na today nimewaletea fan wetu mmoja ambaye atakuwa na share story ambayo ni tamu sana na story ambayo inafunza kitu, inafunza mtu katika hii maisha. Hapa tunasema we listen but we don't charge. So today tuko na our guest, yeah, ambaye ni mrembo wetu, atakuwa anatueleza moja kwa moja venye life yake imekuwa. Hapa tunasema yani, ongea ikitoke ikutoke. Ukishaongea at least una feel uko free. Ni kama tu vile unasikianga umekosana na mtu ama mtu amekosea amekusema mahali, unasikia tu kusema, unasikia tu kusema tu ikutoke ukuwe free. So leo hii kama kawaida, wale ambao my returning subscribers, wale ambao wamekuwa wakinisupport katika hii kazi kwa kusubscribe, kushare na kunifollow pale TikTok, kunifollow pale Facebook, IG, TikTok, Bunyores Finest, YouTube pia. So leo niko na mrembo ndani ya nyumba moja kwa moja, acha tuandamane naye tusikize ametuandalia nini na ako na nini ya kutuambia hapa hapa hapa. Hello, mambo?
Poa.
Poa. Hebu naomba tu usitue tu mic hivi. Mambo?
Poa sana.
Mwanzo ningependa kuanza kwa majina. Tuambie majina yako kidogo tu, tuambie majina yako, umezaliwa wapi, umetoka mtaa wapi, wewe katika nchi ya Kenya unakaa wapi, na wewe ni mzaliwa wapi?
Nimezaliwa Nyadorera, Siaya. Nimelelewa huku Nairobi. For now sasa bado niko huku Nairobi. Lakini kuzaliwa nilizaliwa nyumbani. Ndawaeleza hayo yote kwa stori yangu. Ndio.
So tuanze, tumeanza is your story, yani tunasema my story. Tushaanza. Tushaanza, ilikuwa kwaje ukazaliwa? Umesema watu huko si kidogo imenitoka. Tuanze tu.
Oh, mimi nimezaliwa Nyadorera. Hiyo pande ya Siaya, watu wengi wanajua hiyo part. Tulizaliwa watoto watatu, vijana wawili na mimi mmoja, msichana mmoja. Kwa hiyo familia nilikuwa nimelelewa na nyanya yangu. Sikupata kumjua mama yangu sana, lakini nilimjua nyanya yangu kwa muda mrefu. Nilikuwa nadhani nyanya yangu ndio mama yangu, lakini kumbe sivyo.
Oh, wewe umezaliwa ukijua your shosh is your mom.
Yes. Nililelewa na nyanya yangu kwa muda mrefu, kwa muda wa miaka 10. Ndio baadaye nikajua kumbe Nyanya yangu sio mamangu, nyanyangu ndio nyanya.
Sasa ulijua aje?
Mama wa kunizaa, bahati mbaya vile alijifungua, presha yake ilipanda juu kabisa. Sasa angeweza kudumu kukaa na mimi. Ile alipata ile situation tunaita eclampsia wakati ujauzito. Ndio.
Sasa akaiaga dunia.
Yeah, ndio aliaga dunia akijifungua.
Akasalimia
Hiyo presha ilipanda juu sana. Sasa angeweza kukaa. Kwa bahati mbaya Mola akamchukua. Ndio.
So unasema haukuwahi nyonya.
Sikuwahi nyonya. Eh.
Oh, tuendelee. Mamako ndo huyo amekufa, umechukuliwa na washosh. Hebu tupe story sasa, maisha yako wewe na nyanya yako sasa, you and your grandmother and your other siblings.
Tulilelewa na nyanya, lakini maisha haikukuwa nzuri.
Umesaliwa wangapi?
Tulizaliwa watatu, kijana mmoja Alex, Boniface, alafu mimi wa mwisho. Ndio.
Tuendelee hapo sasa.
Sasa maisha haikukuwa rahisi. Tulikuwa nyumbani, tulienda shule, lakini katikati nyanya akalemewa. Ikabidi tumeanza kazi za nyumbani, kufyekea watu, kuchotea maji watu, kulimia watu. Sasa ikafika mahali nyanya hawezi kutushughulikia kwa sababu alikuwa na mwaka wa 79. Tukihangaika, tukahangaika, mandugu wa mama walikuwa, lakini hao pia si unajua tu familia, kila mtu ajitegemee. Wakati wa neno, nyakati ya mama tukizika, tuliahidiwa mambo mingi, tukiwa na shida tutasaidiwa, lakini hapana, hakuna mtu alirudi, kila mtu aliondoka. Sasa ikakuwa tunafanya kazi za sulubu, kufulia watu, kuchimbia watu visima.
Hiyo wakati ni ukiwa na miaka ngapi? Juu umesema when last born, maybe your elder brother alikuwa na miaka ngapi? Huyo mwingine anaweka kuwa na ngapi? Sasa hiyo wanasema mnachimbia watu machoo, sijui mavizima.
Ndugu yangu alikuwa na miaka 13. Huyo wa pili alikuwa na miaka 11. Na mimi hiyo nyakati nilikuwa na mwaka 10. Ndio.
Oh, mlikuwa mmefuatana kama Shilingi kwa nyingine.
Tulifuatana. Yes, tulifuatana. Hata ungedhani huyu ndugu yangu na huyu ndugu yangu mwingine ni kama walikuwa mapacha juu walifuatana haraka sana.
Hebu nieleze hapo nyuma, unajua umesimulia tu story ya your mom, what of your dad?
Sasa nikiuliza nyanya babangu ako wapi, alikuwa anashinda akiniambia babangu ako Nairobi, babangu ako Nairobi. Sasa hizo nyakati hakukuwa na mawasiliano ya uzuri. Sasa singeweza piga simu juu simu hazikukua. Barua pia hiyo pesa ya kutuma hakuna. Sasa tulishinda tukilelewa na nyanya. Kwa hiyo harakati, kwa bahati mbaya nililemewa. Mandugu za mamangu walikuwa wananifanyisha kazi zingine hata siwezi sema. Kwa bahati mbaya mmoja wa ndugu ya mamangu alikuwa ananitumia vibaya.
What do you mean ukisema alikuwa anakutumia vibaya?
Alininajisi. Kwa bahati mbaya nikiambia nyanya, nyanya naye akawa mkali, hakutaka kusikia lolote nililomwambia. Kwa bahati mbaya alikuwa anakuja, anajifanya ananiuliza niko aje, anajifanya ananiongelesha.
Maybe ilikuwa aje akakunajisi? Hiyo wakati ukiwa na miaka ngapi?
Nilikuwa na mwaka 10. Anakuja kwa nyumba usiku, anakuja kwa boma, anajifanya ananiongelesha. Akiingia kwa nyumba akaanza kunishikashika. Akaniambia nikijaribu kusema kitu yoyote ataua ndugu zangu. Sasa mimi nilikuwa nimekaa hapo na huzuni na shangaa ndafanya nini.
Kwa bahati mbaya akaninajisi. Vile alininajisi, bahati mbaya nikapata mimba.
Ukiwa na miaka 10?
Ndio.
So mtoto wa miaka 10 pia anaweza shika mimba? Wa?
Yes.
Sasa ikakuwaje uko na mimba, uko na miaka 10?
Niko na miaka 10, niko na mimba. Nyanya nikajaribu kumwelezea, akawa mkali. Akaniambia nikijaribu kusema nitajua cha mtema kuni. Kwa bahati mbaya nikapata mimba. Sasa nyanya akashindwa la kufanya. Nikaletewa hawa wamama wa kienyeji hawa nyumbani. Sasa mimi nililazimishwa kukunywa dawa. Sikujua ni dawa ya nini. Nyanya tu aliniambia nikunywe ni dawa ya tumbo.
Sasa ukiwa na miaka 10 ulijua aje maybe uko na mimba? Juu hiyo mtu ajielewe, mtoto wa miaka 10 is very young.
Sasa hiyo nyakati nilianza kusikia vibaya mchana, nasikia baridi, natetemeka, sijui la kufanya. Nikaanza kutapika. Sasa nikijaribu kuuliza nyanya, nyanya aniambii nini shida. Kumbe yeye nyanya kwa umri wake amepitia haya yote, sasa yeye anaelewa. Kwa bahati mbaya nikajipata niko na hiyo mimba. Hiyo siku akaniambia analeta mama wa hizi dawa za kienyeji anisaidie. Hiyo aliniambia tu naumwa na tumbo itaisha. Sasa hiyo mchana huyo mama akaletwa, nikapewa hiyo dawa, akaniambia by usiku ndakuwa sawa, niende tu nikalale. Nikaenda kulala. Kulala sasa, bahati mbaya usiku damu ikaanza kutiririka kwa mwili. Sasa mi sikujua ni nini. Nikiamsha shosho ananiambia, "Ah, wewe mambo itakuwa sawa, mambo itakuwa sawa."
Sasa hiyo nahisi uchungu sana.
Sasa hiyo nahisi uchungu, hata vile usiku ilifika nilianza kutetemeka, siwezi kaa. Nikalemewa zaidi. Akaniambia nisijaribu kusema. Kwa bahati mbaya mimba ni kama ilitoka. Juu hizo nyakati sikuwa naelewa. Nilikuja tu kuelewa baadaye after nimekuwa mzima. Tukamaliza hiyo shughuli ikakaa.
Sasa na shosho, umesema shosho yako ndo alikuwa anakulea, so alafu ukijaribu kumwambia kuripoti story na kurebiwa, anakuambia atakuchapa ama atakufanya nini. Maybe shosho yenu alikuwa anawalisha aje? Alikuwa anajihusisha na nini?
Sasa shosho ni ile muende mlimie watu, yeye pia anaenda zingine anawasaidia kidogo, lakini yeye ni kama ana supervise juu bado umri wake ulikuwa umeenda kidogo. Sasa ana supervise ndio mnafanya hiyo kazi.
So turudi hapo nyuma, unasema ndio hiyo damu imetoka after umetumia madawa za kienyeji, mimba ikatoka. Maybe ulikuwa unaenda shule ama hukuwa unaenda shule ama haukuwa na uwezo wa kuripoti hata kwa walimu?
Hata nilikuwa naenda shule lakini sasa hata haungeweza kuripoti juu nakumbuka huko mwanzoni mjomba amekataa, amekukana, akikwambia ukijaribu kusema utaona ama mandugu zako atawafanyia unyama ama atawapiga ama atawaua. Sasa kwa hiyo umri wako mdogo, unajua ukistuliwa hivyo wewe unafanya tu vile wanataka.
Oh, so tuendelee hapo sasa after mimba imetoka.
Sasa nikarudi, lakini kabla nirudi mwili ilikuwa imedhoofika, nimelemewa, bado natetemeka. Sasa mandugu zangu unajua pia hawezi elewa, wanadanganywa tu mi nilikuwa mgonjwa, ndakuwa sawa.
Endelee tu.
Sasa vile tulifanya hizo kazi ikaendelea ikaendelea, ndio ikafika wakati niliendelea tu nikafika umri wa miaka 15 hivi, tuking'ang'ana tu tuking'ang'ana. Sasa kulikuwa na bibi ya mjomba wangu, tulikuwa tunaelewana zaidi. Mimi nikamweleza hapa mali imefika, mimi sitaweza. Tukaongea na yeye. Kwa hiyo kazi tu ya usulubu nini, nilikuwa na nikipata mapato kidogo Kama shilingi 50 hivi nampatia ananiwekea. Sasa ndio nikamwambia wacha aniekee ndio nitafute pesa niende nitafute babangu. Juu mahali imefika sasa mimi nililemewa. But kwa bahati mbaya nyanya pia alikuwa anaugua. Nyanya kuugua, bahati mbaya akaaga. Kuaga tukang'ang'ana tu tena hiyo kazi ya usulubu. Saa zingine hata tunakosa, inabidi tu tunakunywa strungi, tukiendelea hakuna sukari, hakuna nini. Sasa tumekaa nyumbani tumeparara. Nyanya akazikwa kama kawaida, familia kusema watatusaidia, hakuna mwenye alitokea. Sasa nyanya vile aliaga, maisha ikakuwa ngumu zaidi, ikakuwa kila mtu anajitegemea. Saa zingine uncle anakuja wanatupiga, wanatuambia sisi ni machokora. Sasa bahati mbaya siku ingine nilienda kwa boma ingine nikaumwa na umbwa. Bahati nzuri nikapelekwa hospitali, but bado pesa ya hospitali hakuna, hiyo ni mng'ang'ane mlipe. Mjombangu ndio akalipa. Sasa ikabidi nikaamua kukata nauli nikuje Nairobi. Nikakuja Nairobi. Hata sikuwa nilikuwa kuna mjombangu mwingine pia alikuwa anaishi Nairobi. Nikakuja kuishi na yeye.
Sasa kuuliza we umefikaje Nairobi, nani amekuambia ama ulijuaje anaishi mahali fulani?
Sasa hiyo nyakati kulikuwa na hizi simu za jamii, akapigiwa, akaambiwa nikujie Country Bus. Sasa ndio akanikujia Country Bus. Sasa kukuja maisha nayo pia huku kukuja Nairobi ilikuwa ngumu. Ngumu ngumu zaidi. Sasa ndio vile nilikuja ni kama alipata mtu wa kazi. Sasa mimi ndio nafanya kazi kila wakati.
Na huyo uncle yako maybe alikuwa ameoa ama ni ule tu uncle yako mmoja ule alikurepu bado?
Hapana, ni mwingine alikuwa ameoa. Juu ule wa nyumbani naye unajua tulisahau. Tulimwacha huko nyumbani. Nikakuja huku ni kazi kwa wingi. Wewe ndio kuosha nyumba, wewe ndio kufanya kila kitu, kuosha watoto, kila kitu kwa nyumba. Sasa nikang'ang'ana nikang'ang'ana, kasema hapa wacha nitoke nianze kutafuta vibarua huku na kule. Nikaanza kufua kufua kidogo kidogo, nikapata mapato kidogo, nikasema nikomboe nyumba. Nikakomboa nyumba kwa huku vitongoji duni huku Korogocho. Nikang'ang'ana nikang'ang'ana, nikalipa rent ya mwezi ya kwanza. Sasa juu maisha ilikuwa ngumu, nikaanza kuosha hizi ma rooms, hizi ma lodging huku Eastleigh.
Napata kazi kwa lodgings.
Yes, nikapata kazi kwa lodging. But kwa lodging pia kazi ilikuwa ngumu. Saa zingine unapata walevi, saa zingine unataka mtu hataki kukushika. Kwa bahati mbaya siku moja mwingine customer akaning'ang'ania, alikuwa anataka kulala na mimi bila protection, aka succeed, akalala na mimi. Baadaye nilipatikana na STI. Bahati nzuri huku vijijini kuna hawa ma health workers wanatembea. Sasa hiyo siku walikuwa wamekuja wakatuongelesha.
Sasa juu mi najua STI kwa mwanamke ni ngumu a realize. Maybe ilikuwa imetake how long ndio ukajua uko na hiyo STI?
Juu nilikuwa tu nakaa, labda nikienda kujisaidia kidogo hivi nawashwa huku chini. Sasa nikashangaa ni nini. Nikakaa nikakaa, ndio sasa hiyo siku hao ma health workers walikuwa area, ndio nikaji explain, ndio wakanipatia dawa nikameza.
Hiyo time unasema juu unasema ulitoroka home ukiwa na 15 years. So hiyo time uko na miaka ngapi?
Sasa ndio nimefikisha 17.
Au 17 ukapata STI hapo kwa malodgings. Na ilikuwa kwaje tu ukaandikwa kazi ya cleanliness kwa lodging, ama ilikuwa ni lodging tu hizi za hivi hivi za juu hapa huna ID?
Ni hizi tu, Ni hizi tu hivi hivi. Sasa saa zingine unaitwa unaosha, ni kuosha tu hizo malazi, alafu unaenda.
So maybe ukishaosha walikuwa wanakulipa do kama ngapi?
Hiyo nyakati nilikuwa nalipwa 100. 100. Sasa unajiuliza hii 100 utakula ama utafanyia nini?
Na nyumba ulikuwa unalipa ngapi?
Nyumba nilikuwa nalipa 500.
Oh, ilikuwa mabati.
E, ilikuwa hizi za mabati.
Hapo Korogocho.
E, tunaziita moroto.
Oh, Moroto. Saa hii wanaita hivyo.